Refresh.
Eh bwana, nimeambiwa msanii Dogo Rema yuko ndani huko kwenye gari Noah, yuko na mpenzi wake. Mpenzi wake nani sijui, ngoja twende tukaangalie. Doto amenitonya bwana, Dogo Rema yuko kwenye gari huku. Ah ah. He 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 he. Eh bwana, vipi mdogo wangu?
Kama kawa tupo vizuri.
Tuko vizuri? Usi Barbie Mia?
Mzaga vipi?
Eh.
Mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Mbona uko hapa?
Sasa bora msanii jamani.
Kwa mpenzi wa Dogo Rema kumbe ndo wewe.
Bana, vyovyote nitakavyoamua kuweka nyewe kila, lakini mimi namkubali Dogo Rema, nakubali ngoma zake. I love everything he's doing.
Eh.
Yeah.
Oh, Dogo Rema. Oh, hichi kitu mimi sikutegemea. Hebu ngoja kwanza, ilikuwaje? Yaani nyinyi mlikutana vipi? Dogo Rema ulikutana vipi na Barbie Mia?
Yaani ni Mungu anavyopanga ndio kile kinachotokea. Kwa hiyo ni mpango ya Mungu.
Yaani mipango ya Mungu. Sawa, kuna mipango ya Mungu lakini kuna vitu vya kawaida vile labda ulimDM, ulifanyeje? Yaani ilikuwaje kwaje mkakutana?
Mimi nilimtafuta. Mimi nilimtafuta ndo kama hivyo tukawa tumewasiliana ndo hivyo yani. Kinachotokea mnachoona hapa ndo hivyo.
Barbie Mia kwa unampenda kabisa Dogo Rema kabisa, serious, uko serious Barbie Mia?
Watanzania wamenipa, sasa kwa nini mkatae? Watu wamenipa mwenyewe, wao ndo wamenipa, sio kwamba mimi nime, you know.
Yaani Watanzania wamekupa vipi Dogo Rema?
Wamenipa tu. Kuna post yangu nilienda kufanya interview kutambulisha EP yangu East Africa. Kuna nguo nilikuwa nimezivaa, nguo zinaendana na za Rema nadhani. Kwa hiyo kwenye zile comment nyingi zilizokuwepo pale ni pacha wake Rema, sijui ubavu wake Rema, sijui nini Rema, fanya ni collab na Rema, Rema hizi nguo ndo kazilipia, Rema sijui nini. Ukisoma hizo comment zote ni Rema. Yaani kwenye post yangu mimi comment ni za Rema. Like, you know. Kwa hiyo nikasema so kesi kwa sababu he's doing music, I'm doing music. Inabidi ni approach pia kwa sababu ye mwenyewe alivyoona vile comments and all that, he wanted to know who is this.
Who is Barbie Mia?
Yes, who's Barbie Mia? Nikamwambia so issue, mimi mwenyewe familia nitakuja hapo mtaani nini tamaliza kila kitu.
Ukambless Kinyamwezi.
Jamani.
Ah, Dogo Rema.
Mtu sio nyau jamani. Kwani jamani mnamchukuliaje Rema jamani?
Ah, no. Yaani unajua mimi sikufikiria Barbie Mia na Dogo Rema, yani nimejaribu kuwaza hii connection. Ah.
Kama alivyosema Rema ni mipango tu ya Mungu, Mungu kapanga iwe hivyo ndo imekuwa, like, you know. We are just going with the flow.
Kwa mko serious kabisa kwenye mahusiano, mnapendana, yani mtu na mpenzi wake.
Hilo hatujaliweka wazi official bado. Kama tutaliweka wazi tutawaambia. Nyie endeleeni tu kusikilizia.
Wewe Dogo Rema, kitu gani ambacho ulikipenda kwa Barbie Mia ukasema kwamba katika wanawake wote niliowaona mimi nazama DM kwa Barbie Mia?
Ni jinsi yeye alivyo, anavyojikubali. Unaona? Ndio mimi nilichopenda kwake.
Ah, kweli mtu sio nyao, asiyefaa kafaa.
Mbona nashangaa? Mbona nashangaa?
Oji anashangaa imekuwaje kuwaje?
Imekuwaje kuwaje? Unajua anajaribu kuwaza, yani imekuwaje kuwaje, yani imewezekana vipi?
Yaani kila kitu kinawezekana unajua. Hakuna kitu ambacho kinachoshindikana kama mpo hai. Unaona? Yaani kila kitu kinawezekana.
Barbie Mia huyu ujue kijana huyu ana muda mrefu kwenye game.
Kwamba mimi nitafanya nini yani? Nitambemenda.
Sasa utambemenda.
Mimi sina muda, nimetoka mwezi wa 5 tu na miezi mitatu sijui.
Eh bwana, nini tena jamani, mbona kama wavamia watu bwana?
Eh bana, msanii kumbe yuko na bibi wake, eh?
Ah, emsogea bwana. Huyo mtu tu la mwenzie kamkuta ndo apiga story, wote wasanii wanakuweka kole. Emsogeeni bwana. Na nyinyi mmekaa tu kama mabundi. Haya, kumbatianeni basi. Emsogeeni bwana. Wewe, shuka muonesha habari, shuka. Nenda kahoji watu wasafi, nani kaja kuomba kazi? Sogea huko. Nyinyi hamna akili. Kumbe mmeniomba kule mkuja kuwavamia watu humu ndani bwana.
Ah.
Emsogea bwana. Sogeni bwana.
Taarifa hizi unazo?
Sina taarifa. Na nyinyi wewe Wewe tena sasa sikuwezi, wewe nakuuza sasa hivi. Huyu namuuza huyu, simwezi.
Refresh.